Yeye ni home owner, yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu, hapa hakuna maji ya takataka, hapa kuna choo ndani ya nyumba yake, hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu mliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu sijui hata tumuite kiongozi ama ni nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya, endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, and it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni? So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya, ile Riara tutajenga upya, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo. Na hapa katika estate hii yenu sasa, watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga panga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali. Huyu mtu wako usijali. Hapa kuna hospitali. Ndio? Unajua wakati niliongea na huyu mama akaona, unaona vile mimi niko. Si ndio? Anajenga taifa, si namna hiyo? Sasa nimekuambia mama, hapa nimekufungulia hospitali. Huyu governor ameleta madaktari, kuna madawa kwa hiyo hospitali. Sasa wewe utakuwa unaenda kliniki yako hapa, unaendelesha mambo yako, si namna hiyo? Na wale watoto wengine warudishe kutoka ushago.